Jina langu ni Zedi Maka Muhammad Alfamawi, naishi hapa Siyu.
Umeishi Siyu tangu mwanzo. Una umri wa miaka mingapi takriban?
Sasa na umri wa miaka 70.
70. Barabara.
Mohamed Bakidie, naishi Siyu mimi, umri miaka 66.
Mohamed Bakidi. 66.
Kabla ya Siyu, kabla haya ya Arabu walikuwa ni watu hapa likusanana kwamba hakuna nchi ambayo kwamba itakuwa ni mkubwa hapa Siyu. Wakantaua kwa kifupi, maana kueleza kifupi, akantaua Bwana Machaka wa Shehe, ndiye akawa nitakuwa mfalume wa hapa. Na baada ya kwa mfalme, kabla haya mfalme, ndio sasa wakakusanyikana watu wote kwamba sasa hisi tutaweza vipi? Kwa mfalme alikuwa ni Wapate tuko huku kote, alikuwa ni mfalme Wapate tu. Sasa hawa kaule mfalme Wapate huwachesa, wakakusanyana wale wazee kwamba sasa sisi tutacheswa kila siku. Sasa kama sasa tukuweka mfalme wetu, mfalme wetu sasa kuweka mfalme si mchezo. Kama sasa ndio kalimeni kwanza, kukalimwa huko bara, wakavuna mahindi, kunde ikiwekwa ndani, akahulima simsimu, kilima simsimu huvunwa hupekwa kama gudisho kismaio, akauza simsimu zile, akanunua silaha zikawechwa hapa kama mfano miaka mwaka miwili. Walipokisha kukamilika kwamba chakula wanacho na silaha wanazo, sasa ndo wakaanza kupigana na mfalme wa Pate. Mfalme wa Pate akashindwa, akawahakikisha atatukua Bwana Machaka wa Shehe hapa. Sasa Bwana Machaka wa Shehe akawa na uongozi wake na mfalme wa Pate akawa na uongozi wake. Kaendelea kisa ikawa sitoshe, wakachia ukucha humui, ukazungukwa na ukucha wote. Sasa wale wachwasi walikuwa wanahitolea tu na shanga kulikuwa kuna mfalme lakini wamekusanana kwa pahala pamoja, lao itifaki ni moja, mfalme wa Siyu na Washanga. Sasa mfalme wa Siyu akawalika wale kwamba wataka msaada, wale ni watu wakawa na nguvu. Sasa kwa kujitolea wao wacha pesa, hawa Siyu kujitolea kwa kifua chao. Sasa kwa wale mfalme wa Shanga ndio hutoa pesa kuzingua ukucha, akawafilisika, akawa hana kichwa. Sasa ndo akatukuliwa Macheka naye akawa uko ndani ya Siyu. Kaendelea Siyu ikawa jengwa ukucha, kisha kukamilika kukawekwa mburuji. Ukitembea kwenye ukucha wa Mui utaziona zile kucha ambazo kwamba ni duara. Sasa zile zimetolewa na mashobaka, zile ilikuwa ni askari. Kila hatua 100 kuna askari mmoja ndo analinda, askari wawili, atoko Pate hoko, atoko Faza, atoko huku, atoko huku Shanga, na bunduki zao wameweka pale, yako tayari nzicha. Basi kaendelea ukafanywa malango ambayo kwamba sasa mtu akiingia hapa shati kwa ruhusa. Muda huo alikuwa hakuna mahelikopta wala nini. Sasa ilikuwa mambo ya zamani, walijitahidi wakafanya hayo, lakini kwa sasa akishua ukucha hakuna maana, lakini wenyewe ndio kwa utawala wao. Wakaendelea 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 kutawala mpaka ule sasa Bwana Machaka alipofariki, akashika huyu bwanawe Mwadhoba Machaka. Mwadhoba Machaka sasa wale Waarabu wakawaitaka hisiu siku nyingi hawaipachi, lakini alipokuja ule mwanawe akaja hapa akamwambia, bwana, sisi hapa tutakusaidia, tutakuwa kama waziri mkuu hapa chulinde, basi tutakujenga. Ikajengwa hii ngome.
Hii ngome ya Siyu.
Sasa hii ngome ya Siyu ikajengwa kwa sababu ule Bwana Machaka alishirikiana na ule mfalme wa Zanzibar wa Maskati ule, lakini kwa Zanzibar ni Mwarabu wa Maskati. Sasa ndio sasa huyu bwana ule Mwadhoba Machaka akawa hapa sasa ndio huya kubarizi kama saa 10 10, huya na wale wachu wake wakabarizi. Kisaka na kuna bwana mmoja aitwa Mzee Wasefu ambao enda kubarizi pale kwa wale Waarabu, achufanyi mpango, kaika na mashua yako pale ukaunda mwenyewe saa 10 itakuwa pia nkipumbao. Basi ule akaweka, ikawa ni makosa hapa mahala pa serikali kuunda mashua. Sasa wale Waarabu Mwenyewe akaandika ina ikakuwa hazina ada hiyo mashua aliounda. Wale Waarabu sasa akamwambia yule bwana, ile mashua kaivundeni, kaandisha askari hapa, kaivundeni mashua. Yule bwana kia bwana Machaka au mwadhi wa Machaka, mashua imeshaundwa. Akamwambia yule askari zake kwamba ile mashua yako imevundwa, kama sina nyani kaivundeni gereza hili ngome kaivundeni. Na wale wakatoka hapo wakalivunda ile ngome. Basi hapo ndipo ulipoanza uhusiano kuharibika.
Kuharibika.
Sasa ndo sasa na wakafunga dhicha wale Waarabu. Kabla hawafunga dhicha ndo wakaicha wa Said akaicha Said Majidi akaicha Waarabu wakaicha hawa chwasi barua. Na barua muda huo masiri yako nkuchua kwenye tupa zikatupa baharini, kitu kashanga ikifika Lamu itapichikanwa.
Baharini.
Ile barua ikaandikwa kwa Kiarabu, akamba ila kafati shubani swi in kuntum mutiina bil haqiqa la hajatul usul ahadu minkum ibnu algereza hiya toa jaraytum albinaa ala kasriha wa in lam tabnu algereza yalqaakum alliqa kama yalqa alhadid walhaddad la talumuni lumu anfusakum. Kwamba hii barua hii zende Siyu, ende Siyu kwa wale barobaro wa Siyu. Ikiwa nyinyi mwataka msamaha, hapana haja ya kuya huku, lijengeni ngome kama namna iliyokuwa, lakini mkitoijenga mtakucha kikucho kama chuma na mfuzi kile. Kisa hapo msinilaumu ile nafsi zenu. Hii barua amezoandika nyani Majid bin Said. Basi hapo tena wale Waarabu tena wakaanza kufunga zicha huku, akapigana, akaishwa hoyo Amir Ahmad, kwa hakuna uhusiano tena. Kaisha Waarabu wamesikata kwa kupigwa, akaisha Amir Ahmad haswa hoyo amiri mkubwa akajenga nyumba kule huko Maskati, akasema hii nyumba mimi sikai mpaka nifungue Siyu. Akanena kwamba hii msitoifungu hii nyumba hii ndasiwa kia huku siwa. Wakatauliwa wale wachu kwamba nini muda hoi kwa nzembe pigwa chembe wale, akapiga chembe ule huyu Mwarabu mkubwa huyo amiri wao Amir Hamadi, achangula Amir Hamadi hudhikinga asole shengichi akamwambia natani mimi hoyo, akatisha viwili akikinga kile kile tayari kimekisha kumpacha cha wao, akaanguka kuanguka tena wale jamaa sio askari wale wakenda wakatukua tukua zile zichu zao, mwenye sinchi mwenye hoyo akapatikana na rupia 40, alikuwa na pesa nyingi, wengine wana rupia 4.
Haya zembe.
Hoyo ni amiri amejipanga. Basi aka Mwarabu ule mfalme wa kule Zanzibari ndo akauliza namna gani, kamba Amir Hamadi ameuawa amekufa. Mata kwanza nao Amir Hamadi umekufa huuawa, mimi Amir Hamadi umekufa huuawa. Basi hata ile kuthibitisha kweli. Sasa ule Mwarabu kilio chake akasema, saru marajau banu masakanu matu madufinu, wamenda huku Siyu hawakurudi, na wamejenga huyu hakukaa, na wamekufa hakuzikwa. Maana wengine wale wachawi wale Waarabu waliuawa kama wanawake wapata katika mchuni hao makokoni akiwa
Ilikuwa pande 30. Hii makoko ilikuwa hakuna pande 30.
Amir Hamad namna hizo.
Sasa wale wako kule, hawa wako huku. Sasa hii nani nakwambia huyu ule alipokuwa akipiga kile chembe, ule alikuwa ni hodari kwa upanga akikacha. Sasa ule akamwambia wewe taratibu, ngoja huyo hutompiga, zembe zote takukachia. Ngoja mimi. Sasa akachia zile ziwili. Ndio akavuja kile cha kwanza kikiata, akikikacha akapiga hiki, ndio akampiga. Akaanguka. Haya, story nyingine ambayo tumalizie hii mambo ya nini. Sasa walikuwa kisa wale mfalme wa kule alikuya huku.
Mfalme wa Zanzibar.
Aye. Akaya akatembea hapa, maana kile story anitolea mzee ule Kombobuli. Namjua Osmani huyo. Akatembea hapa akashikana shikana na hama haya haya, akawa mambo mazuri mazuri akafanywa, akaenda zake kule. Sasa hata kumuua huyu. Sasa ndio huyu ndio akaichwa barua akafungua safari anende akatembee.
Wakafunga safari hawa Bwana Machaka na wanawe, lakini walikuwa ni wachu wa nguvu nguvu. Mzee unaambia wakanenda kule, wakatukuliwa, wakatembezwa kwa ndani. Sasa kisa wakapakiwa kwenye meli, akapekwa mmoya mmoya. Sasa akatukuliwa yule Bwana Machaka ule. Yule Bwana Machaka alipotukuliwa, akipekwa kule kwenye meli akafungwa. Kutaka kuuawa. Alipofungwa sasa kipindi cha pili akitukuliwa, akatukuliwa mwanawe. Kinaenda kiwa baba ufungiwe, sasa hapo akaanza vicha. Oh, wakawapiga una nguvu. Ule babake akamwambia tulia, kubali. Ndio wakakubali, wakafungwa, ndio wakauawa. Sasa kama sisi hapa Wasiu chunda kuchenda kule Zanzibar kule wewe tulijajua hachukubaliwi sana kuingia, huulizwa. Maana mzee wangu ananiambia mmekwenda kitaka kuingia, kaulizwa wewe ni chwa wapi? Wasiu. Wewe ni chwa wapi wa Mombasa? Ungia. Chuka hachusiruhusiwe kukia. Kwa ajili tutaziona zile picha. Tukiziona zitaku kulipuka.
Kwa hivyo Sheikh Mataka akafungwa, akauawa.
Kauawa. Kule Zanzibar.
Mmoja wa Machaka, Sheikh Machaka washakufa, Bwana Machaka washe. Maana kule walikwenda mara kwanza wale walankuliwa kwamba sisi hatuna neno nanyi tena, ndoni huko. Kafungwa safari wakenda, wachenda kule wakaandawa sana nule Said.
Said Balash.
Alipoandaa chakula nini sasa kula nchi akiona nyama nzuri nsukumia mwandiwe, akiona ndizi nsukumia mwandiwe. Sasa leo waziri mkubwa akawaangalia kamba hawa hatuwezi kuwaua sasa, waone jinsi wapenda nao. Nchiwaamini kula chakula chaya mpaka anlishe ale mwandiwe. Hawateni hawa. Akatamba ndani madukani. Kaenda madukani kule wakaingia wakatukua tukua ni zawadi mutakazo hapo. Wakatukua zawadi watakazo. Basi wakenda sasa, wakirudi huku wale wenzao wakiangalia, hawa wamepata zawadi namna hii, basi ngoja nasi mwakani tutakwenda. Wakaenda kule kumkusa kufanywa kidau cha kuingia watu wawili tu na meli nchoni. Wale wachenenda kule watu wawili kufungwa kabisa, uchiwa mule. Uchiwa mule hakuiwana. Katukuliwa wale wengine wakachoswa wachu, wengine wakaja kufungwa ile miziamu ile kwa Mombasa. Kuna makaburi mpaka sasa yale ya watu hapa.
Mziamu.
Akafungwa. Kuna mmoja achenkulo Bwana Machaka, ndiye huyo Mhodoba Machaka. Kwena na mmoja achankuliwa la wakeni kijana chao. Babu yake ni Bwana Machaka. Kichocho mzee wangu pia alikuwa muyua huyo ule wake. Akatukuliwa na akamba huyu ni mwana wa nyoka hafundi kuuma. Akatukuliwa akaenda kafungwa naye kichocho kwa katika leo miaka 25. Kana huyu mwana wa nyoka atafuna kisota kwa kinuo utataka ufalme. Sasa wale wengine wakafungwa mikono maguu. Hao maribo Machaka kia hapa sikia hawezi kunenda kwa machege kwa kufungwa. Story yao kwa kifupi ndio ni hiyo chwasio.
Ndio. Sawa sawa. Ni historia nzuri sana ambayo tulikuwa hatukujua. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kunielimisha.
Naam.
Nataka niingie kwenye swali jingine ambalo linahusu dawa za miti, kwa sababu hatuamini kwamba kabla ya kuja kwa wazungu tulikuwa hatuna hizo dawa.
Dawa za miti.
Ni dawa zipi ambazo zinatumika huku za kienyeji za miti?
Hii dawa kuna tofauti tofauti.
Naam.
Kuna dawa za homa, kuna dawa za mishipa, kuna dawa za kiwiliwili kupaka kama maguu kuuma, kuna kama huu sabuini ule unafukua mizizi yake ule ndio unachokoswa. Unachokoswa ule huwa ni sumu kweli kweli hiyo. Ndio unachia na tangawizi kidogo. Sasa ndio hiyo ndio dawa ya mishipa kama machumbo. Na mishipa machumbo ndio dawa za kunywa. Kuna na dawa za homa, kuna na dawa za kupaka kama ule njafari, kuna na dawa njafari. Ho njafari manake Ni mwalimu wa michi yote ho. Sababu yake ile ule ukinwa, ukitua, ukipaka, kitu kuuma, usikisifu kama hii, ameona pressure, huvikwa ile mai yake ukanwa. Sasa kuna na hizi baridi. Baridi ni hizi hizi kama shimari, dhatari, kuzubaa, zile ndio zinachokoswa zile. Mivumbani, huu mvumbani haswa huu ndio mambo yote mvumbani, hakuna hapa. Ule maanake kama umesikia kisuzi kisuzi, na bohari. Sasa ule unachiwa maini unakovwa, ndio unapakwa unapakwa pakwa ndio na kwa sawa. Lakini kama hizi kuzubara, dhatari, shimari zile ndizo zinachokoswa swa. Sasa kama una ule mwili baridi ya ndani, kama usikia wengine akisema tuna baridi ya ndani sisi, ndio wanachokosa zile. Lakini hii Jafari ni dawa kwa maana hata kama mwili hukuuma natuliwa napakwa. Ule sabuini unachokoswa ndio unakunwa kama mishipa machumbo ile wengine wana mishipa ya huku, wana mishipa, mmepona mishipa leo, watu wanaenda kupasua. Lakini huku kwetu alikuwa hakuna habari hiyo, hakuna kupasua, ni sasa. Fulani na mishipa inatukuliwa ile kaumwa ya baharini. Na hiyo Jafari inatuliwa, natanganywa na paki kombeni unakunwa. Unachemka unachemka mara unasikia niko sawa.
Na mtu kwa mfano ukiwa na matatizo ya mfupa hivi, umevunjika, magonjwa labda mtu na shida ya akili, kuna dawa za kiasili ambazo zinasaidia.
Huku dawa za akili ni huko huko safari. Kama mfupa umevundika hapa tunatengeneza sisi. Umekreki sasa ukiwa tutakuangalia mfupa umekreki. Sasa tunaweza kutengeneza, chuko mimi na fundi mmoja hapa mzee, tunakuunga kama umevutika mkono au kama umetoka, tunauangalia tunaweka sawa. Kama akili mpaka uende safari upimwe kwa vifaa. Kwa kuna vifaa za kupima. Huku ukivundika ukitoka iguu au mahala pa kuuma tu tutakuangalia, tuna dawa zetu sisi.
Na ukiumwa na nyoka
Iko dawa
ya miti.
ya miche, iko dawa za miche. Tunakuangalia sehemu zile ni hizi. Sasa unachanjwa, unakamwa, unakamuliwa ile damu mbaya ile unakamuliwa. Kwanza tunakuangalia umekwatia meno. Maana yule mara nyingine kwatia ile meno. Hakuna meno, sasa tutakuchanja, tutakusugulia ile dawa. Ni hapa utachanjwa hapa, utachanjwa hapa, utachanjwa hapa. Basi utapotea ushingo ule.
Halafu tuingie kwenye miongo ya Wabajuni.
Miongo ya Bajuni sasa hii kaskadhi. Ile kaskadhi ya mwisho ni sasa. Hii ni kaskadhi ya mwisho.
Huu mwezi wa pili,
Huu mwezi utakaokuja huu.
mwezi wa tatu.
Isi wechu ni la mfungo. Sio? Wechu ni la mfungo.
Rajabu.
Rajabu hii ndio itamaliza kaskadhi. Maana yake miezi sita kusi, miezi sita ni kaskadhi. Sasa wa kaskadhi mwezi wa sita ni huu. Ndio humalizika. Uone sasa upepo utapungua. Utamwona nyunya na alia kule juu maleleji sasa. Sasa hii Ramadhani ikiingia itakuwa kizungu mwezi gani Ramadhani? Machi. Ha? Mwezi wa chachu. Ndio sasa ndio miongo ya kwanza hapo inaingia. Inaingia Ramadhani ndio inaingia muongo wa kwanza. Ashara hiyo.
Inaitwa ashara.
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 Kisa kuna 20, kuna 30, kuna 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Itakuwa 100 ya kwanza imekwisha. Kisa kutanda zingine. Ashara. Iye tena 100. 100 ya pili. Itakuwa tena ashara 100. 100 ya chachu. Sasa siku hizi sasa yao katika hii miongo ndio watu wataka kupisha sasa, kuchoma msichu. Wachome sasa yao ndio ikiingia ile Ramadhani ndio waanza kupanda, ndio kusi ndio hapo itakuwa yaanza.
Naam, pia tunajua kwamba Shughuli za uvuvi ni muhimu sana kwa Wasiyu.
Haya.
Unaweza kueleza kwa kifupi shughuli hizo za uvuvi huwa zinaenda vipi?
Shughuli za uvuvi kuna kula sampuli.
Kuna mahema.
Kuna malema, anasuka malema ile. Kuna kama mimi nyavu, kuna ngine mishipi ya kukaa kuwinda. Kuna wengine ya kuchega. Kama mimi nyavu na dau langu. Nakwenda baharini, natoka hapa kama saa 2 usiku. Nakwenda baharini, naangalia ile imbo, nazika mku, nachia ile nyavu mpaka mwisho. Sasa nangojea hapo. Kangoja, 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 kisa ndio nikazunguka na dau nikapiga pondo kwenye maji pale. Sasa yule samaki huko huo ni koko. Hiyo ni bahari huko. Sasa mimi nawachegea wako makokoni, yale maji yakianza kutoka, sasa nao wanatoka kwenye yale makoko. Sasa mimi nawafukuza ndio wanaenda kuingia kwenye michego. Wakiingia kwenye michego ndio sasa kwa tochi tena utandama, mkitoa, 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 mnachunda nyavu zenu, mnakwenda mbele.
Na uvuvi mwingine?
Uvuvi mwingine ule wa mishipi utakuwa umepanga wewe kama ni chwadau, utakuwa na kijavu chako hivi, nenda ukapige chambo mahala, kisha kupata kile chambo utaweka chambo chako kwenye dau, mtaingia, mtacheka, mtakwenda ziwani sasa. Mtasafiri kama ile sehemu ya Mandra kule mbali, ndio mtakwenda mtachia nanga hapo, kwa zile imbo wewe mwenyewe wazijua. Sehemu hii kuna nsi fulani, sehemu hii kuna nsi fulani. Sasa tunataka sehemu ya nsi fulani, hani hapa chia nanga. Sasa ndio unachona mishipi ile, unachunda zile chambo kile. Kuna dome, kuna kamba, kuna ngisi, kuna samaki. Sasa utakuwa wewe utaua nchie chambo kipi? Hata cha kamba. Au mtachia dome. Sasa ndio unatupa mishipi. Natupa mishipi na ule mwanzio anatupa. Kuna mingine huwa ametupa ya samaki wakubwa wakubwa, hiyo standby. Sasa unachegea. Sasa ile mara huwa tayari na nani hapo. Hapo ndio huanza mchego sasa kuendelea.
Na vijana hujifunza vipi kazi hii ya uvuvi?
Hapa hapa sio.
Hapa hapa.
Tuna mishipi ile nyembamba. Tuna mauzia. Wanakacha kibao na chia tunafungia zioo zidogo zile. Sasa ziko chondo hizi madofe. Wanavunda nao. Jioni jioni utawaona hapa. Wakitoka skuli utaona wanaume kwenda kujaribu jaribu, wanavuja zile ishi dogo dogo, wanaanza humu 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 mpaka wakawa wakubwa, ndio tena wanatokea tokea mbele mbele, ambao wamefaulu kusoma mwalimu haya, ambao ni daktari, ambao hakufaulu kusoma sasa anaingia kwenye dau tena, naye huwa amesa kuifundisha changu hicho. Mimi naifundisha na baba yangu. Mimi kwanza kuifundisha kazi ya kutoma na babangu, ilikuwa kazi zetu sio kwa dau. Ilikuwa maji yakifuma hapa, sisi tunatoka na nyavu kwa miguu.
Nenda mkiokota.
Sasa tulipokwenda tuendapo kule baharini, huwa ni bahari hiyo. Sasa hujua hapa samaki wako. Sasa haya, uchia mku. Kafunga ile nyavu. Ukaizungusha, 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 ukaizungusha mpaka kule. Sasa kisa mimi naenda mbali kule. Mzee namwacha hapa. Mimi naenda kule napiga simbo ba ba ba. Wale samaki wakikimbia sasa kuja huku Ichobweni. Sasa akija ile nyavu inakachwa hop, wako ndani.
Ishaingia.
Sasa kisa uchie ile kioo glasi. Kidogo kidogo unausha kwenye majiwe. Tota tota. Tota tota unausha kwenye majiwe. Mpaka sasa wakadirikana samaki. Sasa wakidirikana hapo samaki, sasa huwa tena utaua ule mkubwa mkubwa kwanza wewe. Na ule ukondo. Drop. Mkubwa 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 kwa wale wadogo huwa wakishikwa. Sasa ule mkubwa sila kumpiga mapema atakacha. Sasa hapo hunlenga mapema ukampacha na ulenge. Kisa wale wadogo wadogo wakishikwa ndio unatoa. Hapo kwa bahari maji yamekauka ni chobwe. Kisa mnakuta unachia konde. Unaandika nyavu mongoni, moya anaandika ikanda. Ndio mnaandamandia. Maana yake kuenenda unakwenda kama masaa mawili mpaka hiyo bahari kuifikia kwa miguu.
La.
Unatoka hapa unaenda mpaka masaa mawili, maana kuna mahala nkuliwa Rorimo, kuna mahala nkuliwa Kiko cha Mazu, kuna mahala nkuliwa Zodhio, kuna mahala nkuliwa Shanga, mpaka uende kwa miguu.
Ndio.
Maana yake unaenda maji yamefuma ndio unaende nawe.
Wale ambao wana madau yao maji watele wakatoka. Lakini mvuvi wa miguu, wa mishipi wa miguu mpaka maji yafume ndio anaenda kavue.
Barabara kabisa. Hebu turudi kwenye swali jingine. Katika sherehe mnazozifanya hapa Siyu na ngoma zake, unaweza ukanitajia baadhi
Na zamani
za zamani?
zamani hapa kulikuwa kuna
Goma.
goma, twari, landia, kimbagu.
Kimbagu.
Hebu nipeleke pole pole. Kuna goma. Goma ni inahusu nini hasa? Twari la ndia linahusu nini?
Ngoja utamweleza mweleza Landia, mitamweleza goma.
Twende hivyo hivyo
Goma sisi hapa Kikwechu, wewe umekwenda kuposa. Wajua kuposa?
sana. Ni hodari katika kuposa.
Aye, basi sasa kama umekwenda kuposa wewe umetaka harusi. Sasa ile harusi inaendelea, huwa kuna siku fulani ule bwana harusi chutanteleza goma. Huya chukapangwa sisi ile harusi kesho bwana harusi ataingia ndani, leo kuna tezwa ngoma ya Simbo. Kizumbiri kile. Unajua kizumbiri? Kinatezwa kama leo siku chachu. Ile siku ya chachu usiku ndio linatezwa lile goma. Ule bwana harusi anavishwa kanzu yake na joho, anakuja kuketi. Kwanza anakaa kwenye kizumbiri, anachiwa koja. Kisa na sisi tunateleza goma. Navaa makubazi yale ya zamani yale. Na kanzu yake na joho anakaa pale. Sasa jamaa ndio na wakandu wanasimama goma. Maua haya ntoni muchunde, ina mama musojua ngoma toni mujifunde, ebi haya ndizo ngoma za goma. Inatezwa goma. Huwa kumevaa kanzu na kofia ya kisawasawa, sio kitambi. Umevaa shoti na fulana nyeupe na kanzu nyeupe ile ya ukosi wa nini, nafikiri umewahi kuona kwenye simu ile goma goma. Sasa ndio tunasimama, mimi ndimi mwalimu maana kwa lile goma. Nasimamisha na wapanga, haya sasa tayari haya nua ngoma, ndio ikanuliwa ile ngoma ikapigwa, ndio sheria yake. Sasa huyu utakwambia habari ya Kimbagu,
Twari la ndia.
Twarilandia.
Twari la ndia.
Twarilandia.
Twarilandia ni siku ile kwanza, kabla ya twarilandia wakula kimbagu siku chachu, ingia wachu wawili wawili wakateza
Kimbagu.
Kimbagu.
kimbagu. Kuna makabila saba, kula nchu ana kitasa chake cha tambuu kamili, maana yake hata paole mkubwa wa katika lile kabila, kila nchu kitasa chake. Kisa kumepangwa viti na wanawake wamefungwa ikanda hapo, wapiga pembe ndani, hakuna kisongia wachu wawili wawili wakateza kimbagu. Kuna nchu wa kutoa upanga, atoe upanga, atoe na leso le andike hapa tena, wangia wachu wawili wachambe wachambe, wakinuka kangia ngine, wakinuka kangia ngine, mpaka kimbagu kise. Siku ya kwanza, ya pili, ya chachu. Siku ya chachu huwa tena ni harusi. Harusi atatukuliwa nyumbani, apelekwe mpaka kwake, apigwe kilemba, atukuliwe kwa twari, twari la ndia. Twari la ndia siku hizi hankula twari lile la Pate lile wachwa Pate kwa kufundisha hapa, si kwa silao lilitoka
Lilitoka hapo.
Sila pate walifundishwa hapa
hapa lile, alikuwa kuifundisha hapa. Basi wateze wachambe wapange wachwali wawili mpaka kwa ule bwana harusi. Bwana harusi akisikilia pale atasimamishwa ndaa pale, hangii kwanza mpaka atoe ifunguo, ifunguo nkutoa pesa, angie ndani, angie tena adhini mmoja, kisa ndio angie ndani.
langoni.
Wale kwa na kichwa kimewekwa kichi hapa na hapa, kwa sisi kichini hapa, kichi kimoja hapa kimefunikwa nguo ile ya kupiga kilemba, na hapa mwalimu ameingia Jumatano, Jumatatu utangia ndani, hatoki tena mpaka siku ya Juma ayatukuliwe. Kabla hayatukuliwe kutapikwa wali kwanza, apikwe wali wale, kisa apikwe kwa twari sikichini, arudishwe kwake kwa twari, kisa kwa twari, kisa kurudi tena bwana harusi atakwenda kupapasa. Kuna nchu wake maalum tukuze kapu, ande kila nyumba mwenye kile ampe, mwenye ntee, mwenye pesa ampe.
Huwa siku ya, ikiwa ni siku ya chachu hiyo, lakini akiingia ndani bwana harusi hatoki mpaka atolewe tena kwa twari, aende siku ya Juma, siku ya Juma tena twari la kuchamba wenyewe huimba hamzia mpaka wasikile naye kwao.
Hatoki.
Hatoki siku ile akioa mpaka apekwe Juma.
Jumamosi mpaka Juma. Ukiingia Jumachachu mpaka Juma. Ukiingia Jumatano mpaka Juma.
Huwa hutoki tena uwe
Lakini zile siku ambazo mpaka zitimu.
na usiku
Analetewa.
Hupikwa zinono ukielechewa ndani wewe tu.
Hutoki.
Na usiku kuna twari la diriji hupijiwa ule kwa siku chachu ni
Haya mambo ya zamani.
Twari la diriji.
la diriji, huwa ni watu wamekusanyana pale twari, kuna zile landia ambapo kwamba halina vitasa, kuna na mafundi wawili wameketi ambao kwamba hupiga yale twari.
Diriji usiku
Kuna twari la nyuma, twari la nyuma ni ile ambapo kwamba hazina vitasa, twari la mbele huwa zile zenye vitasa, huwa mmoja hukomeleza, mmoja hupiga, wa mafundi wale. Sasa nanyi huku ambao kwamba ni baharia wale, nanyi mkipokea zile nyimbo au nini apokea
wamkipokea baiti
Zile beti.
zile baiti
Barabara.
wale udare baiti mmoja.
hamzia.
Eyo mzee.
Haya, kwanza hili la ndia lile kupekwa tu, maana kwanza haimbi anzia tatusoma liwara liwara musitwafae Allah shumasha yulila mahabuba mahabuba na shafi liwara.
Sitwafaye shumasha ulela mahabuba habuba na shafi uliwara. Hilo mtu alilandia
Tena kisa uleta utoto ubaiti wake karibu nata karibu nata lil alamina mubashira waman lafahati naru waman lafahati naru qad jaa mundhira shafi liwara. Wale watu wakipokea kisa kiinuka hapo watabadilisha ubaiti dhulijala limule Allah Allah he Allah Allah Allahu hu Allah mule emule maule
uliwara alimu li Allah Allah Allahu Allah Allahu Allah mule emule maule twafa
amule emule maule dhulijala. Tena utatoa ubaiti ule baada faqdi baada faqdi min rawhiha qad wajadna irahatu lil arwahi ya rabbi zidna min buruji wa min murujin ahidna aya nuri wa aya nauri shahidina yauma budat lana liqibaba quba.
ulijala.
Tafasiri ai nuru njema nuru njema na maua juu ya weneo siku ya kibau kuchuonya makuba mema. Kisa tutaangalia Dhulijala hapo ndo nini yake hiyo.
Barabara kabisa. Lo, kulikuwa kuna sherehe nyingine labda unaweza ukaniongezea moja ambayo
Sherehe nyingine ilikuwa maana yake zamani kulikuwa, mimi niliona mwisho mwisho, kulikuwa kuna kigoma, lakini kile kigoma kikitezwa ndani ya nyumba. Hiyo ndio ilikuwa ngoma yenyewe. Baada ya goma naturally kisa ilikuwa kigoma. Ilikuwa hicho kigoma alikuwa watu wakiteza ndani ya goma, kikipigwa zumari ukaona utezeshwa mkono yao, ukaona kama nyoka.
Kilikuwa chaendaje?
Mimi kiona mwishoni mwishoni zimeondoka ngoma zote hapa, imebakia goma tu.
Lake Kigoma.
Kigoma ni hizi hizi ngoma za vugo.
Sasa.
Walikuwa kiimba maua haya ndoni muchunde, maua haya ndoni muchunde, kina mama msojua ngoma ndoni mjifunde. Huwa akiteza wale biaya huwa wale wachwa vuli. Lakini mimi kikiona mwishoni mwishoni kwa anza Kimekwisha, kuna tena sasa ndio lisimamelo ni goma tu.
Kimekwisha. Sawa.